Yuboxtv.
Nataka niwakumbushe tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 ni siku ya sensa. Niwaombe kila mmoja kwenye familia, kwenye kazi, kokote alipo, tujitokeze kwa wingi ili kwa umoja wetu tuhesabiwe, na kila aliyeko ndani mwenye ulemavu, mwenye tatizo lolote ahesabiwe. Nataka niwakumbushe, sisi idadi ya watu tuliopo na fedha tunazozipata hatulingani. Kwa hiyo tutakapohesabiwa, tutakapojulikana idadi yetu, leo mnaona tulivyo na tatizo kubwa la maji watu Kigoma, lakini idadi ya watu tuliopo hatupati maji kustahili na uwezo na wingi wetu tulio nao. Kwa hiyo mimi niwaombe, moja ya sababu itakayofanya tutosheleze kupata mahitaji ni kuhesabiwa. Leo Igoma tunajulikana sijui tuko 20,000 na kitu, lakini kiukweli tuko zaidi ya 50,000. Sasa ni lazima tuhesabiwe, tujulikane, halafu tupate idadi ya watu tunaotakiwa. Ninajua mnateseka na tatizo la maji, lakini nataka niwahakikishie, nimeongea na makundi mbalimbali, mnisikilize vizuri. Mimi ndio mbunge wenu, mimi si ndio mwakilishi wenu. Sasa mnisikilize, ndio maana nimelisema hili kwa sababu nalijua. Sasa hivi hata kwenye kampeni niliwaambia tunao watu wanajenga, na kwa ukweli ili tupate maji ya uhakika kutoka leo mwezi wa 8 mpaka mwaka 2023 mwezi wa 4 ndio tutakapopata maji ya uhakika. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea kudunduliza maji kidogo kidogo, na kilimo ni mashahidi, wenye viti wako hapa. Mimi mwenyewe nimeshaleta mipira zaidi ya mita 800 na inafungwa, na maji yanafika sehemu hayafiki kwa sababu maji hayatoshi. Ndio maana hilo ziwa mama hapo lilipo hayawezi kujileta. Tunajenga mradi mkubwa wa zaidi ya lita milioni 48 ili na nyinyi mpate maji. Hivi mimi na miaka mingapi hapa nimekuwa mbunge? Mimi na mwaka wangapi nimekuwa mbunge? Sawa. Kwa hiyo nimesema tumeshafanya jitihada. Tumeshafanya jitihada ili maji yaje. Lingine nimemaliza, tujitokeze kuhesabiwa tarehe 23. Tunajenga chanzo kipya cha maji Butimba na kimeshaanza kujengwa toka mwaka jana. Mkandarasi hawezi kujenga mradi wa maji kwa miezi 6, anajenga kwa zaidi ya miaka 2.5. Na tulipofika sasa mwakani mwezi wa 4 atakuwa amemaliza kujenga. Yule mchina aliyepewa kazi ya kusambaza bomba kutoka Sawa, Nyaguruguru kuja Kanindo kuja Igoma ameshamaliza kazi. Wale wanaokaa mitaa ya kule juu Mkapo watakuwa wanajua, mpaka tenki la maji ukifika utajua kuna tenki kubwa la zaidi ya cubic mita 600 limeshalala na limesha kwenda kwenye tenki. Kwa tunaongea haya ni hatua, ndugu zangu. Maji hayawezi kuja kama mvua. Sasa hilo la mgao ndio tutasema. Sasa baada ya kusema eti mnakuwa na wakali na mbunge, utafikiri mbunge anakaa kilimo. Mbunge si ndio nimekuja mnaniambia tatizo? Mbona nilikuwa kwenye kampeni ya mkusema? Si kwenye mtaa wa kilimo tukaongea? Si tuliambizana? Sasa niwaombe basi, ndio nimewaelewa kwamba nikalifanyie kazi. Mmeshapeleka taarifa wapi? Wapi? Maji oye! Maji oye! Mimi Mimi najua sasa hivi mna hasira ya maji, lakini yakianza kutoka hasira zitaisha.
Sasa unaona mheshimiwa, unaona tunaambia tuchangie shuleni kwa sababu ya nini? Maji ni ya shida.
Maeneo yote yana mgao. Kwa nini kilimo ichukue miezi 4? Kwa nini kilimo ikae miezi 5? Sisi tuko hapa kwenye ujenzi, leo ndio tumeanza. Nataka niwahakikishie, naombeni hili nilichukue tena. Hapa hawajashika simu, niende nalo. Jumatatu nikirudi hapa lazima tuanze kupata maji kilimo, hata kama ni kwa mgao. Sawa?
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.